Na mpenzi mtazamaji, natumai uko vyema na tena ubuheri wa afya. Rais Ruto leo hii ana hofu huku wanaharakati wakipanga maandamano makubwa jijini Nairobi kuhusu gharama ya juu ya maisha. Rais William Ruto anaripotiwa kuwa katika njia panda, yani at crossroads, kufuatia mipango ya wanaharakati jijini Nairobi kuandamana dhidi ya serikali yake kuhusu gharama ya juu ya maisha, jambo ambalo hakulitarajia hata kidogo. Wakizungumza siku ya jana, wanaharakati hao chini ya bunge la wananchi walimkashifu Ruto kwa kuwadanganya kuwa atapunguza gharama ya maisha mara baada ya kuchukua wadhifa wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Kulingana nao, watamkumbusha Ruto kuhusu ahadi yake ya kupunguza gharama hiyo ya maisha. Nikiyarejelea maneno yake, mmoja wa maofisa wa bunge la wananchi alisema hivi: "People have moved on, but our concern is that the cost of living is increasing by the day, contrary to what you promised. This is unacceptable and we are going to the streets to remind you to keep your promise. This is not what we signed up for." Haya yanajiri huku mamlaka ya ushuru ya Kenya ikitekeleza hatua mpya za ushuru ambazo zilisababisha gharama ya bidhaa za kimsingi kuweza kupanda. Wakati huo, bunge la wananchi lilihoji chaguo la Ruto la baraza la mawaziri likisema kuwa alitoa wizara zote zenye ushawishi kwa Mlima Kenya na Bonde la Ufa, yani Rift Valley. Hivi mpenzi mtazamaji, una lipi la kusema kuhusu swala hili na maandamano haya ambayo yataweza kufanyika? Fika katika kitengo chetu cha comments ili utujuze maoni yako kisha ubofye alama ya like. Mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, jiunge nasi kwenye taarifa zijazo. Hii hapa ni Simulizi Media, karibu.